Shalom shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johaness John. Nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu kote kule uliko na unakonisikiliza, leo tuna topic nzuri ambayo nataka nikufundishe kwa jina la Yesu Kristo. Leo tunaenda kuangalia njia nne za kujua ikiwa unasikia sauti ya Mungu au la. Njia nne za kuweza kujua, je, unaisikiliza kweli sauti ya Mungu au la. Kuna watu wengi hapa duniani tupo na tunahisi tunasikiliza sauti ya Mungu, lakini kumbe tunasikiliza sauti ya shetani. Kuna watu wengi tuko hapa duniani tunahisi tunaisikiliza sauti ya Mungu, kumbe matendo yetu, mawazo yetu, fikra zetu ziko mbali na sauti ya Mungu. Watu wengi hapa duniani tunahisi tunasikiliza sauti ya Mungu, kumbe maisha yetu hayapati matunda ya sauti ya Mungu. Je, huna uhakika kama wewe unamsikiliza Mungu? Nataka leo utumie njia hizi nne zitakazoweza kukusaidia ili uweze kutembea katika uhakika wa kutembea katika sauti ya Mungu. Watu wote wanaotembea katika sauti ya Mungu, Mungu hawezi akawaacha. Lakini wale wasiotembea katika sauti ya Mungu, kuna possibility kubwa ya kuja kupotea na kukosa thamani hapa duniani. Kitu cha kwanza kabisa ambacho naweza nikushauri ukizingatie ili kama uweze kugundua kama unaisikiliza sauti ya Mungu au uweze kuisikiliza sauti ya Mungu, kwanza chunguza na angalia juu ya mpokeaji wako wa sauti ya Mungu. Mtu anayepokea sauti ya Mungu au kile kinachopokea sauti ya Mungu kiko kwenye hali gani, kikoje? Ukisoma kitabu cha Yeremia 29:13 anakuambia hivi kwamba nanyi mtamtafuta na kumpata, nanyi mtanitafuta na kunipata, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Kwa hiyo Mungu anahitaji watu wanaomtafuta kwa moyo wao wote. Kwa hiyo lazima ugundue ni kitu gani kinapokea sauti ya Mungu, ni moyo wako. Na ukifuatilia maandiko anasema kwamba mpe Mungu moyo wako, maana ndiko zinakotoka chemichemi za uzima, kitabu cha Mithali. Lakini pia maandiko anasemaje ukisoma kitabu cha Ayubu 22:21 anakuambia mpe Mungu moyo wako, maana ndiko zinako amini, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokuandama. Lakini pia maandiko anasemaje kwamba mpende Mungu wako kwa moyo wako wote, akili zako zote na fahamu zako zote. Lakini pia maandiko yanasema kwamba mtegeeni Mungu, nenda katika njia zake, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Kwa hiyo chunguza kitu kinachompokea Mungu ni moyo wako, akili yako. Kwa sababu mwanadamu amegawanyika katika vipengele vitatu. Yaani amegawanyika katika roho, nafsi na mwili. Na vitu vikuu ambavyo vinatumiwa na Mungu katika kutengeneza utukufu wake kwenye maisha yako ni kupitia roho na kupitia nafsi. Ndani ya nafsi, kumbuka kuna akili, kuna maamuzi, lakini pia kuna hisia. Kwa hiyo unachotakiwa ni kuandaa moyo wako, akili yako, fikra zako, hisia zako na maamuzi yako viweze kuendana na mapenzi ya Mungu. Na kupa uhakika, ukiweza kuteka fikra zikamtii Kristo, ukaweza kujitenga na kila kitu chochote kinachoenda nje ya elimu ya Mungu, na kupa uhakika, hapo ndipo utaanza kuisikiliza sauti ya Mungu. Lakini kitu cha pili ambacho lazima ukizingatie ni cha msingi, lazima utafute mzunguko wake. Mzunguko wake uko vipi? Atakufikiaje? Kumbuka, watu wengi hapa duniani huwa hatujui Mungu anapita kwenye mizunguko ipi, anapita njia gani ili aweze kutufikia. Ndio maana maandiko yanasema kwamba Mungu njia yake ni nyembamba inayoweza kukusaidia kufika sehemu. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 4 inasema hivi kwamba tafuta kumjua sauti yake, au wanaijua sauti yake, kwa sababu kondoo lazima waijue sauti yake. Sasa wewe ukiwa nje, ina maana hautoweza kusikiliza sauti yake. Ili uwe mwana kondoo au uwe kondoo katika zizi la Kristo, lazima ufate mafundisho yake, usome Biblia, lakini uwe tayari kuomba kila wakati, lakini pia kuishi maisha masafi yanayompendeza Mungu. Lakini pia kitu cha tatu cha msingi cha kuzingatia, lazima ujifunze kutambua sauti ya Mungu. Mwanzo lazima ujue mzunguko wake uko vipi, lakini hapa Lazima uwe tayari kutambua sauti, kwa sababu usipojua sauti ya Mungu ni hatari. Usipoweza kujua sauti ya Roho Mtakatifu ni hatari, kwa sababu sauti ya Mungu utajiuliza, nitaipataje? Ikoje? Iko kwenye hali gani? Kusoma kitabu cha Yohana 10:27 anakuambia kondoo wangu huisikiliza sauti yangu. Kwa hiyo na wewe ili uweze kupata chochote unachokihitaji kwa Mungu lazima uwe tayari kuisikiliza sauti yake. Na sauti yake utaisikilizaje? Sauti ya Roho Mtakatifu ni sauti tulivu inayokuelekeza kwa uwazi, lakini pia inaweza ipatikane kwenye ndoto, kwenye maono, lakini pia kwa kusoma maandiko matakatifu, lakini pia kusikiliza sauti au mnongono wa ndani ya moyo wako kukuelekeza jambo zuri. Kwa sababu sauti ya Mungu lengo ni kukuokoa, kukukomboa, kukutenga na mabaya. Lakini sauti ya shetani ni kukulazimisha, kukutengenezea mhemko ili mwisho uje kuanguka na kuangamia. Lakini kitu cha nne na cha mwisho, lazima ulinganishe na neno lake. Si kila sauti unayoisikiliza ni sauti ya Mungu. Je, inaenda na neno la Mungu? Kuna watu hapa duniani wameanza kuishi maisha yasiyompendeza Mungu, wameanza kufanya vitu ambavyo si kusudi la Mungu kwa sababu hawakuwa makini kuisikiliza sauti ya Mungu, wakajikuta wanasikiliza chochote wakakiamini, kumbe wamemsikiliza shetani. Ndio maana leo wana mafunuo au wanaishi maisha ambayo hayampendezi Mungu, wakihisi kama wanamtumikia Mungu, kumbe wanamtumikia shetani. Kwa hiyo lazima uchunguze kile ambacho Mungu amekufunulia, kile ambacho umeota, kile ambacho umekiona kama maono, kile ambacho umesikiliza sauti. Je, ni kweli ni sauti ya Mungu inaendana na neno lake? Kwa sababu neno la Mungu ndo platform, ndo barabara, ndo katiba ya Mkristo. Ukiona chochote kinafanyika, aidha ni kwenye madhehebu au ni kwa mtu au kwenye maisha yako, hakiendi na neno, ina maana hicho kina mahali pake ambapo si pa Mungu. Maisha yako hapa duniani, zingatia hayo. Mimi nakupa uhakika utaanza kuisikiliza sauti ya Mungu. Swali lako yawezekana unalo, je, ni sehemu gani bora ya kuanza kusikiliza sauti ya Mungu? Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28:13, tunaona kwamba hatuepuki tu sauti ya kugushi, bali tunapewa kufikia siri za maarifa ya ufunuo yatakayokuwa katika yale mafundisho ya kimungu. Lakini pia kitu kingine cha msingi cha kuzingatia, ukisoma Yeremia 33:3 anakuambia, niite nami nitakuitikia, nitakuonesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Kwa hiyo kumbe njia pekee ya kupata sehemu yenye sauti ya Mungu ni kupitia kumuita. Sasa swali la kujiuliza, nitamwitaje Mungu? Kupitia maombi, kupitia sala, kupitia mfungo, kupitia kusamehe, kupitia kutohukumu. Unaona hayo yote? Kupitia kutenda matendo mema yanayompendeza, kupitia kuishi maisha matakatifu yasiyo na dhambi, kupitia kusoma neno lake, kupitia kuhubiri neno lake, kupitia kuwasaidia watu wengi waanze kumtafuta Mungu na kumjua. Maisha yako hapa duniani, zingatia hayo rafiki yangu. Kwa hiyo mtu wa Mungu, nataka utume maombi 12, lakini mimi maombi yangu kwa Mungu kwamba akufungue masikio, akufungue macho, akupe Roho Mtakatifu ambaye yuko ndani yako, aanze kukufundisha, kukuelekeza, kukukumbusha, lakini pia kukupa macho ya rohoni ya kuweza kujua, kuona, kutazama na kusikiliza sauti ya Mungu. Lakini pia usiache kututafuta, tuna vitabu vya Roho Mtakatifu, namna ya kutembea naye na namna ya kuweza kukusaidia, lakini pia vya ndoto, namna ya kutambua ndoto na maombi sahihi ya kuomba, lakini vingine namna ya kuweza kujua siri zote za ufalme wa mbinguni na za mafanikio. Lakini pia vipo vitabu vya mahusiano na vipo pia vya utajiri na mafanikio. Lakini usiache kututafuta pia kwa ushauri. Watu wote waliotutafuta maisha yao yamebadilika. Watu waliotuma maombi wamejibiwa. Lakini pia watu wote walioenda kwa Yesu walipata matokeo. Kumbuka, kwa Yesu yote yanawezekana. Leo ukianza kuchukua hatua ya imani, na kupa uhakika maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Nawapenda sana. Yesu anawapenda kuliko kitu chochote hapa duniani. I love you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.